Hebu watu wa Mungu tukakumbuke mwaka wa 2007. Vita vilitokea hapa nchini Kenya, watu wengi wakafa na damu ikamwagika sana. Na mwaka wa 2013 wakati wa kura, bado hata hapo kulikuwa na vita, watu wengi wakafa. Na huu mwaka wa 2017 bado kulikuwa na vita, lakini si kama vile vya 2013. Yaani ukiangalia hiyo grafu inaendelea kuteremka. Lakini huu mwaka wa 2022, ndugu yangu, ninatabiri mbele yenu na ningeomba ukaweze kusikiza makini kuwa watu wanaoomba. Kama hamtaomba, ndugu yangu, nawaambia huenda mkahangaika, huenda watu mkapoteza wenzenu mliowapenda. Manake vivo vitashuka, manake kumwaga damu tena kutashuka. Ni jinsi nilivyowaambia unabii hapo nyuma kwamba nimeona damu ya mvua ikinyesha hapa nchini Kenya, na si damu ya mvua, ni hiyo hiyo ninayotabiri leo. Ninawaambia watu muwe waaminifu na muwe wa kuomba. Omba kwa makini na uombe Mungu wako unayemwabudu, manake ndiye unayemtegemea na ndiye atakaye kusaidia na kukuinua kutoka kiwango kingine hadi kiwango kingine. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani tunaelewana na mnanielewa vizuri sana. Fanya kulingana na vile mapenzi ya Mungu yanavyosema. Kwa watu wanaoomba 2022 elections, huenda kukatokea vita na vifo na damu ikamwagika kama mwaka wa 2007, ambapo watu walipoteza wenzao na wengine wakatorosha makwao. Na kwambia amini, fanya kulingana na mapenzi ya Mungu. Enda mbele za Mungu ukamwambia Mungu, shuka ukatende jambo fulani katika maisha yetu. Na Mungu si kipofu na ako na uwezo wa kusikia na lazima atajibu maombi yako ukiwa na imani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hayo ndio niliyokuwa nayo. Tafadhali ombeni sana.